Malezi yenu nyinyi mliolewa na sasa hivi ni tofauti. Mtoto sasa hivi anafikisha miaka 18, 17, 16, malezi yake na msichana ambaye alikuwa miaka ya 80 huko is different. Kwa hiyo kwa mwanamke ambaye anataka kumuoa, hata sio mwanamke, hata sisi wanaume wenyewe we are different, tofauti na wazazi wetu nyuma. Vitu vimebadilika sana. Kwa hiyo mimi nisingependa tu nioe kwa sababu nimemuoa mtu au nizae na mwanamke mtoto. Unajua mtu anaweza kusema, nasikia uje Jux. Sasa hivi mwanangu muda umeenda, kwa hiyo fanya wewe tafuta tu msichana yote hata uzae naye tu mradi uwe tu na mtoto. Unajua inafika hiyo hatua mtu anaweza kukwambia hivyo, lakini sasa ukija kuangalia in the bigger picture, maisha ya mtoto yanakuja kuaje? Umemchukua mwanamke wa watu umezaa naye una mtoto, maisha ya yule mtoto. Kwa hiyo mtoto anakuja kuishi na wewe na msichana mwingine au mama yake. Yani there's a lot of things ambavyo kwa ile pressure ya muda mfupi inaweza kukuletea matatizo makubwa. And I've never wished in my life to have a family afu tukaseparate na mwenzangu, kwa sababu najua matatizo ya wazazi wawili wakitengana na mtoto, maisha anayoishi is so bad. Kwa hiyo mimi naomba Mungu, na kitu kingine ambacho nilikiomba, niwe na familia ambayo Mungu atupe tuweze kuwa pamoja. Ndio maana nikiona tuko sawa everything, nikiona kuna baadhi ya vitu tu vinaweza vikawa mimi navikosea, wewe labda unavipatia, wewe unavipatia, mimi navikosea. Mimi ni mtu fulani waga siogopagi, mimi waga nitasema tu bwana, we can't do this. Yani I can't be there it because nitaonekanaje nini na nini. We can't do this, kuendelea. Umenielewa? And to have a baby au to have a kid au to have a family, au Mungu tena akinisaidia natamani hata nipate mtoto wakati niko kwenye ndoa pia. Kama itakuwa ni kitu ambacho pia natamani kiwe hivyo. Ikija kutokea kama iko hivyo, basi ni mwanamke ambaye nitakuwa na, ni kweli mwanamke ambaye nitapata naye mtoto au nitazaa naye, nitafanya njia yoyote awe ndo mwanamke wangu kabisa. Yani sitataka niwe na baby mamas tofauti tofauti. Japo maisha huwezi kuyatabiri, lakini I wish isitokee hivyo, kwa sababu nadhani itanipunguzia vitu vingi kwenye maisha. Na kuna unit ya mapenzi na upendo wa familia unakuwa very strong mkiwa wote mko pamoja.